Ukiangalia kwenye ukoloni, wakati wazungu wanakuja Afrika, walikuja kama watembezi, walikuja kutembea.
Yeah. Hiyo ni kweli kabisa.
Wakati wanakuja kutembea wakaomba sisi tuwakaribishe, sisi tukawakaribisha.
Tuliwakaribisha. Yeah.
Walivyoingia kwetu wakaona sisi tuna potential.
Tuna yeah, nyingi sana.
Mwisho wa siku wakatutawala na kutuchukua kutufanya kama watumwa. The same applies kwenye hii movie. Ryan Coogler amejaribu kuonyesha hivyo vitu kwamba wakati yule mtu anakuja kuwaomba hifadhi, of course alienda kwa wazungu wenzie akawaomba hifadhi kwamba naomba naomba hifadhi, kuna watu wananikimbiza.
Eh, ndio. Ni wazungu wenzie ndio wale.
Wale watu wakaja wakamwambia huyu mtu mnayempa hifadhi ni mtu mbaya.
Ni mtu mbaya.
Yule mtu akawaambukiza wale, alikuwa ni mtu na mke wake, ule vampire.
Yeah.
Wale watu wakawa wanapiga mziki, wanasikia sauti ya mziki, kwa sababu wale wakishakuwa na mavampire wanakuwa na nguvu za kusikia mbali na wanafanya kazi usiku tu.
Na wanasoma mindset ya mtu.
Yes, pia wanasoma, wanafanya kazi usiku.
Eh.
Tunafahamu filamu za vampire tumeziona nyingi, mara nyingi huwa wanafanya kazi usiku kwenye mwezi.
Sijua wanaogopa mchana.
So wale walikuwa ni kama yani tukija kwenye uhalisia sasa, wale ndio wanyonyaji waliokuja kutunyonya sisi. Waliambukizana huko wakaambizana kwamba twende tukatafute sehemu ambayo tutapata ardhi ama watu ambao tunaweza tukawatumikisha tunavyotaka na wakafanya vile sisi tunavyotaka.
Wengi.